السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha khairi na baraka biidhnillah. Ayuha alahibba, katika darsa ya mwisho tuliweza kuangazia Umratul Qadha, mwaka wa 7 wa Hijra, katika mwezi wa Dhulqa'da, pindi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoamua baada ya kufukuzwa Makka kurudi Makka kwenda kufanya umra kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alikatazwa akarudishwa Madina. Mara ya pili akaruhusiwa, kwa sababu mara ya kwanza alipokatazwa walikubaliana na Quraish ya kwamba mwaka huo hatafanya hijra, hatafanya umra, ambaye ni mwaka wa 6. Alipoamua kwenda umra akaambia mwaka huu hakuna kufanya, njoo mwaka ujao, ambapo ikawa ni mwaka wa 7, na mwaka wa 7 akafanya umra pamoja na masahaba, na tuliangazia darsa iliyotangulia, darsa ya mwisho tuliofunga nayo. Kisha leo insha Allah tutakuwa ni wenye kuangazia matukio yaliyofanyika baada ya umra. Alipotoka Rasul sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka kurudi Madina, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuoa mke wake wa mwisho, na hakumuoa mke baada hapo, naye si mwingine ni Maimunata binti al-Harith. Na darsa ya mwisho kabisa tulimwangazia Umm al-Mu'minin Maimunata binti al-Harith, yeye ni nani, familia yake, ndoa yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokezea vipi, na aliishi vipi Madina, na alikufa mwaka gani. Ilikuwa darsa yetu ya mwisho. Leo insha Allah tutazungumzia Ar-Rasul aliporudi Madina, ilikuwa ni mwaka wa 7 wa Hijra katika mwezi wa Dhulqa'da. Baada ya Dhulqa'da ni Dhulhijja, kisha mwaka mpya, mwaka wa 8 Muharram. So Ar-Rasul akifika Madina, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tayari ishaingia mwezi wa Dhulhijja, mwaka wa 7, mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu kama vile Disemba. Huu mwezi wa Dhulhijja, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtuma Al-Akhram ibn Abi al-Auja As-Sulami aende akafanyie da'wa watu wa Bani Sulaim. Kisha ilipofika mwaka mpya, baada ya mwezi mmoja ikaingia mwaka wa 8, Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha pombe. Hakuna tena kunywa pombe, kwa sababu pombe haikukatazwa au ulevi na watu kunywa tembo au pombe walikatazwa katika hali ya daraja. Mara ya kwanza wakaambiwa msitumie pombe, mara ya kwanza wakaambiwa haina faida, mara ya pili wakaja wakaambiwa msiingie ndani ya swala kama mmekunywa pombe, mara tatu ikakatazwa. Sasa ile daraja ya mwisho ya pombe na ulevi kukatazwa ilikuwa mwaka huu wa 8 ambao tumeingia. Lakini kabla kuharamishwa kwa pombe kuna matukio muhimu kadhaa ilitokezea. Nitataja matukio mawili. Tukio moja ambayo ulama wa sira hutaja ni Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kumtuma Al-Akhram ibn Abi al-Auja katika mwaka wa 7 wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja. Alimtuma yeye pamoja na masahaba wakiwa watu 50 waende kwa kabila Bani Sulaim, waende wakawalinganie katika Uislamu. Na katika hali ya kuelekea Bani Sulaim walikuwa na majasusi wameweka katika vitongoji kabla hawajafika kwao. Kisha hapo Bani Sulaim wakapata habari ya kwamba wamekuja kuvamiwa, kwa hivyo wakatoka nje kupambana na Waislamu. Waislamu wakamwambia, sisi hatujakuja kwa vita, sisi tumetumwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam kufanya da'wa, kuwalingania katika Uislamu. Faqalu la hajata lana ila da'watina ila ma da'utana ilayhi, hatuna haja kwa yale uliotuitia na kutulingania, we don't need your Islam. Basi akamwambia kama hamutaki Uislamu si lazima.
Basi wakaanza kuwarushia mishale Bani Sulaim, kuwapiga Waislamu. Waislamu ikabidi wajitetee. Katika hali ya kurushiana mishale, Waislamu wengi waliumia na kuuawa. Basi akainuka huu sahabi Al-Akhram ibn Abil Auja As-Sulami, akarudi mpaka Madina, akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyotokezea na namna Waislamu walivyouawa, na walikuwa wameenda kwa lengo ya kuwaita watu katika Uislamu. Tukio muhimu kabla ya pombe kuharamishwa iliyotokezea katika mji wa Madina ni kifo cha binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binti yake Zainab alikufa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka akaja Madina, Zainab akawa mgonjwa, Zainab akafa. Na Zainab ndio the first daughter wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio binti wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Zainab alikuwa akipendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwajua vile watu husema, na kweli inaonekana katika familia, msichana wa kwanza utaona yuko karibu na babake na mvulana wa kwanza yuko karibu na mamake. Hivi ndio ilivyo sana sana. Ukiangalia katika family, the first daughter is always special to the father and the first son is always special to the mother. Na Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ndo mtoto wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mtoto wa kike wa kwanza, na yeye ndo alikuwa firstborn pia. Sasa tunajua kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wasichana wanne na vijana watatu, saba wote kwa jumla. Wanne wasichana: Zainab, Ummi Kulthum, Ruqayya na kadhalika Fatima. Kisha katika wavulana alikuwa nao sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza ni Qasim, ndio maana Quraish walikuwa wakimuita Abul Qasim, babake Qasim. Alikuwa na Qasim, kisha alikuwa na Abdullahi, na Abdullah hujulikana kama Abdullahi At-Tahir kwa sababu alizaliwa baada Rasul alipochaguliwa kwa mtume. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata mtoto mwingine Ibrahim, na tulimwangazia katika darsa iliyotangulia. Ibrahim alikufa kabla hajafika miaka 2, na haya ndo yale ambayo tuliangazia katika darsa za nyuma. Kwa hivyo Qasim alikufa, Abdullahi alikufa na kadhalika aliaga dunia Ibrahim. Baada ya wavulana wake kufa, akafa binti yake mwingine katika vita, baada vita vya Badr akafa binti yake ni Ruqayya. Kisha sahizi Zainab anakufa. Sasa Rasul amebakia na watoto wawili, Fatima na Ummi Kulthum. Tayib, Zainab ni mtoto wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulimwangazia mume wake Abul As. Abul As tulimwangazia katika darsa zilizotangulia, na alikuwa yeye ndo mume wa Zainab na alikuwa si Mwislamu, baadaye akaja akasilimu. Na Zainab radhiallahu anha alikufa akiwa na umri wa miaka 30. Aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 30 radhiallahu anha. Na Zainab alipoolewa na Abul As alipata watoto wawili. Alipata kijana akamtolea jina Ali, na Ali katika am fathu Makka Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimbeba Ali nyuma. Huyu ni Ali Abul As, mtoto wake, mjukuu wake, lakini hakufika umri wa kubalighi, Ali akafa. Alipokufa Ali radhiallahu anhu, ambaye ni mtoto wa Zainab, akabakia mtoto mmoja wa kike, naye ni Umama, na zimekuja ahadithi nyingi na tuliwahi katika darsa za nyuma kumwangazia Umamata binti Abil As, na Rasul alikuwa akimpenda sana, bali kiasi cha kuwa alipokuwa mdogo Rasul alikuwa akimbeba ndani ya swala Umama, akirukuu katika hali ya i'tidal, sami Allahu liman hamida, Akisujud akimweka chini na akirudi nyuma. Ile hadithi inayokuja Rasul alibeba mtoto ndani ya swala ni huyu binti wa binti wa Zainab ambaye ni Umama binti Abil As. Na Umama baadaye alipokuwa mkubwa akaja akaolewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Baada ya kufa Fatima binti Rasulillah akaja akaolewa na Ali radhiyallahu anhu. Sasa kifo chake Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuweza kumwosha, na tulieleza katika darsa zilizotangulia, anapokufa mwanamke ama binti hakuna ruhusa kumwosha mwanamke huyo kama ni wewe ni mwanamume, isipokuwa yeye kama ni mume wake. Babake hawezi kumwosha, ndugu yake hawezi kumwosha. Kadhalika mwanamme anapokufa ni wanaume wenzake peke yake wanaweza kumwosha, isipokuwa mke wake. Hata mamake hawezi kumwosha, kwa sababu mwanamke mke wake aona aura mume wake ndo akapata watoto, sio? Sasa hiyo inaruhusiwa. Sasa Rasul alipokufa binti yake hakuweza kumwosha, alioshwa na sahabia ajulikana kwa jina Ummi Atiya. Ummi Atiya radhiyallahu anha asema, lamma matat Zainab binti Rasulillah, alipokufa Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala lana ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alituambia ikiwa amesimama nje twamwosha binti yake, qala ighsilnaha witran, ukimwosha mwoshe witr 3, 5, 7, mosheni kuanzia kichwa mpaka miguu, mara kwanza, mara pili, mara tatu. Ikiwa muona tatu haitoshi, fanyeni 5, msifanye 4. Ikiwa 5 haitoshi, fanyeni 7. We call it odd numbers, sio even numbers and odd numbers. Akamwambia mwoshe odd numbers, ndo sunna. Kisha wakaamua kumwosha mara 5. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ile mara ya 5 ya mwisho mkimwosha, ongezeni kitu ndani ya maji, hujulikana kama kafur, iko color white. Na hii faida yake ukitia ndani ya maji, kama mtu mathalan ameaga dunia, tuna maiti, tumeamua huu tutamwosha mara 7, tutamwosha mara 6 kawaida, mara 7 tutatia kafur ndo tumwoshe naye. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummi Atiya, ighsilnaha witran thalathan au khamsan, mwosheni witr in odd numbers, imma mara 3 ama mara 5. Waj'alna fil khamisati kafura, wakaamua kumwosha mara 5. Basi Ar-Rasul akamwambia sallallahu alaihi wasallam, mkimwosha mara ya 5 ya mwisho, qala waj'alna fil khamisa kafura, hiyo mara ya 5 wekeni kafur. Na hii kafur faida yake ni kwamba mwili hauozi haraka na haitoi harufu kwa wingi, inakuwa ni yenye kuzima. Kama mwili inatoa uchafu ama umefura, inasaidia kuzuia harufu mbaya ya maiti. Sasa ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, waj'alna fil khamisati kafuran au shay'in min kafur. Basi walipomaliza kuosha maiti ya binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Zainab, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha ghasaltunnaha fa'aliminnani, mukimaliza kumwosha na kafur mara ya mwisho niambieni. Na hivyo ndo maiti huoshwa. Maiti ukimwosha mwanzo unamtawadhisha kama vile unavyotawadha, unamtawadhisha, unatia kidole kwa mdomo wake na kumwosha maji kwa pua na kuosha uso na mikono na kumpanguza kichwa na masikio, kumwosha na kumwosha miguu. Baada hapo maiti wambeba, wamkalisha. Kama maiti iko hivi unamkalisha, kisha tumbo yake unafanya hivi using your hand. Hakuna mtoto mdogo hapa? Shakib yuko? Ah, Abdurrahman mkubwa huyo. Na njoo Abdul Malik, wewe mdogo. Abdul Malik ni mdogo. Kwa hivyo nataka nioneshe, tuseme, angalia huko, angalia. Sasa tuseme Abdul Malik utakufa, lakini Okay. Tuseme amekufa maiti, kullu nafsin dhaiqatul maut, hata mimi pia nitakufa inshallah. Tuseme katika hali ya kifo, ikiwa mwili uko hivi, amelala, unabeba kichwa hivi, ukishabeba kichwa hivi, alafu you press the stomach hivi ili choo itoke. Ningepata mtoto ingekuwa vizuri, lakini naona yeye ndo mdogo hapa. Kwa hivyo hivi ndo unavyofanya kuosha maiti. Sasa mwanzo maiti wamuosha, ukishamuosha, wamtawadhisha, ukishamtawadhisha waanza kutoa choo. Ukishatoa choo, na njia nzuri ya kutoa choo ni kumlaza. Amelala hivi, wamnyanyua kichwa, njoo huyu hapa, njoo, usiogope, njoo. Tuseme wacha leo, nataka ulale hivi. Tuseme hii ndo maiti, sio? Kwa hivyo wanyanyua hivi, alafu you press like this, na miguu unafungua hivi, ukifanya hivi, hivyo ndo unavotoa choo ya maiti. Alafu huku mtu anamwagilia maji. Nafikiri imefahamika eh? Kwa hivyo baada hapo ukishatoa najasa, hapo ndo wafanyaje? Wamwagilia maji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ikiwa umeamua kuosha mara tatu, ya tatu ndo unatia kafur. Ikiwa mara tano, waosha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano unaongeza kafur ndo unaweka. Ikiwa ni mara saba, waosha mara ya kwanza kuanzia juu mpaka chini, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba ya mwisho watia kafur. Ikiwa umeamua kuosha mara tisa, waosha 1 to 8, ya tisa ndo unatia kafur. Nafikiri imefahamika, ala qadri alhaja, kulingana na haja ya maiti. Kwa hivyo kisha ar-Rasul akawaambia, mkishamaliza kuosha, kwa sababu ukishamwagia kafur umeimaliza kuosha. Na mtu akifa, kuna katika haki ya maiti ni kumwosha na kumkafini na kumswalia na kumzika. Haya mambo manne. Mwislamu akifa leo tutamuosha, alghusl walkafan, tutamkafini, wa salati aljanaza wadafn. Hii ndo haki nne maiti anayo juu yetu, na zaidi ni kumwombea baada ya hapo. Kwa hivyo ghusl imeisha, imetiwa kafur, sasa inakuja kafan. Ar-Rasul SAW sallam akamwambia Ummi Atiya, mkishamaliza kutia kafur na mwataka kumkafini, kumvalisha ile nguo nyeupe sanda, basi qala sallallahu alayhi wasallam, fa idha ghasaltunnaha fa'alimnani, mkimaliza kuosha basi munijulishe, msimfunge, niiteni. Qalat fa'alamnahu, tukamjulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukamwambia ya Rasulullah, basi tushamaliza kumosha, tunataka kumkafini. Qala fa'atana hiqwa, akatupatia nguo yake ya juu Mtume sallallahu alayhi wasallam, nguo ya juu ambaye ina majasho yake na nini, akaambia hii nguo yangu. Qala ash'irnaha iyah, ndiyo iwe nguo ambaye itafunga kwa mwili ya kwanza, zingine mfunge juu yake. Na sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tuamini majasho ya Mtume ni baraka sallallahu alaihi, majasho yake, mate yake, yote ni baraka. Mmoja katika masahaba alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala tuko na majasho, akachukua chupa kukusanya zile majasho yake. Baadaye akaulizwa wataka kufanya nini? Rasul alipomwambia, ambia Rasul, tunataka kutumia kama dawa baadaye mtu akiwa mgonjwa sallallahu alaihi wasallam. Hii si bid'a, ni sunna eh? Lakini hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni hasa kwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Ama wanadamu hakuna, wanadamu wengine hakuna. Hii ni hasa kwa nani? Kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tayib, qala ash'irnaha iyah, basi chukueni na mumvishe, na hiyo nguo nayowapatia ndio ishike ngozi, ndio iwe the undergarment, ishike ngozi, kisha zingine mufunge juu yake. Basi baada hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema maiti ikabebwa akaswaliwa Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na akazikwa Baqi'.
ambapo leo ukienda Baqi' kutoa salamu, kusalimia waliokufa, maiti waliozikwa pale, mmoja wao ni Zainab binti Rasulillah radhiyallahu anha wa ardhaha. Tayib, baada ya kufa kwa Zainab ndipo ikatokezea amri ya kwamba ni haramu kunywa pombe. Na hii darsa itatuchukulia darsa mbili, leo na kesho. Katika mwaka wa 8 wa Hijra ikaharamishwa kunywa pombe, hakuna tena kunywa pombe, na anayekunywa pombe atapata madhambi, na ulevi ni uharamu, na anayekuwa ni mwenye kufanya tendo hili yupata dhambi. Na zimekuja ahadithi nyingi kuzungumza juu ya ulevi, ila baadhi ya ulama wanasema ya kwamba pombe haikuharamishwa mwaka wa 8, iliharamishwa mwaka wa 4. Lakini hii kaulu si sahihi. Kwa sababu gani? Ushahidi ipo, dalili tatu nitataja. Dalili ya kwanza ni kwamba iliposhuka aya, kwa sababu pombe imeharamishwa katika stages, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 ndo ikawa mwisho. Hii stage 4 ya mwisho ambayo tutakuja tuangazie, iliposhuka aya hiyo, Anas ibn Malik asema, mimi ndo nilikuwa nikitilia watu pombe, mimi ndo nilikuwa nikiwatilia watu pombe. Tukasikia kwamba imeshuka aya yenye kuharamisha pombe. Asema ile pombe nilikuwa naye nawatilia wazee Abu Talha na wengine, nikaimwaga, na wao pia wakamwaga. Na wale ambao waliposikia pombe ilikuwa ndani ya mdomo wao wakafanya nini? Wakatema. Wengine wakasema damu imeharamishwa, hatuwezi kulala na kuna pombe ndani ya tumbo yetu, wakajitapisha wengine. Sami'na wa ata'na, hapo kwa hapo. Sasa ulama wanasema haiwezi kuwa ni mwaka wa 4, ni mwaka wa 8. Kwa nini si mwaka wa 4? Kwa sababu Anas alipokuwa akitia pombe alikuwa ni kijana mdogo. Mwaka wa 4 he was a baby. Miaka 4 akitia pombe alikuwa ni mtoto mdogo, ilikuwa hawezi kufanya jambo kama hilo. Lakini tukisema mwaka wa 8, naam, kwa sababu umri huo umefika umri wa kuweza kufanya nini? Kutumwa, fanya hivi, fanya vile. Nafikiri imefahamika, sio? Ndipo ulama wakasema wenye kusema kwamba pombe imeharamishwa baada ya vita vya Uhud amekosea. Sahih ni kwamba pombe imeharamishwa mwaka wa 8, na ushahidi ni kwamba aya hiyo iliposhuka aliyekuwa akitilia watu pombe ilikuwa ni Anas akiwa mtoto mdogo. Sasa tukisema turudi tena nyuma mwaka wa 4, miaka 4, atakuwa he's a baby, hawezi kutumwa kufanya vitu kama hivyo. Ushahidi mwingine ipo katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Aliulizwa na Abdurrahman ibn Wa'la juu ya kuuza pombe. Je, turuhusiwa? Hata kama sinywi, naruhusiwa biashara ya pombe? Najua haifai, lakini labda nina duka. Siku hizi watu wako na supermarkets ama petrol stations wako nazo, kuna section ya whisky na mapombe. Sasa mtu asema mimi sinywi, lakini kuuza ina. Akaja akamuuliza sahabi Ibn Abbas, qala, akamwambia nitakujibu swali lako kwa tukio lililotokezea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sadiqun min Thaqif au min Daus. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rafiki yake mmoja kutoka kabila ya Thaqif au Daus. Falaqiyahu bimakkah aam al-fath, akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa Fath Makkah. Qala, akaja akiwa bikhamrin yuhdiha ilayhi, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam pombe kama zawadi. Zama hizo jahilia, mtu akikuletea zawadi wana kutunuku, na katika zawadi walikuwa wakipeana ni pombe. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaletewa zawadi kama pombe katika mwaka wa 8 wa Hijra.
Baada ya fath Makka, akiwa Makka, Ar-Rasul akamwambia, ya aba fulan, ama alimta anna Allaha haramaha, kwani haijakufikia habari kwamba pombe Allah ameharamisha hivi sasa? Fa aqbala rajul ala ghulami, basi yule akamwambia mtoto wa kijana wake ambaye alikuwa akimhudumia, akamwambia idhhab fabi'ha, akamwambia basi chukua, maadamu imeharamishwa, wewe chukua, nenda kauze tupate pesa zetu. Hatuwezi kutumia, hatuwezi kutoa zawadi, hatuwezi kunywa, basi angalau tupate pesa zetu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuona huyu amerudi na pombe, ameenda kwa mfanyikazi wake mtumwa, akamwambia nenda kauze. Alimuona akimwambia kitu, kisha akarudi. Ar-Rasul akamwita akamwambia, ya aba fulani, bimadha amarta, e babake fulani, wewe umemwamrisha nini huu mfanyikazi wako, huu mtumwa wako umemwamrisha nini? Faqala amartuhu an yabi'aha, nimemwamrisha nikamwambia wewe nenda kauze hii, madamu haturuhusiwi kunywa, haturuhusiwi kupeana kama zawadi, angalau tupate pesa zetu. Nikamwambia nenda kauze tupate pesa zetu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, inna alladhi harrama shurbuha harrama bai'aha, Allah ambaye ni yeye aliyeharamisha kunywa, basi ujue pia ameharamisha biashara juu ya pombe. Haiwezi kuwa kitu ni haramu kisha uruhusiwe kufanya biashara juu yake. Basi qala fa amara biha fa ufrighat fil batha, basi wakachukua zile pombe zote wakaenda katika nje ya Makka wakazimwaga zote, wakazimwaga. Mathalan, tuna mtu amesilimu leo, amekuja msikitini katika hali akasema, mimi tukamuuliza vipi hali, mimi nina biashara na supermarket, wauza nini? Nauza pombe. Ambia hauruhusiwi kunywa pombe tena, ushakuwa Muislamu. Okay, basi wacha nitaziuza. Tuambia la, hairuhusiwi kuziuza, kazi mwake, hata kama ana profit, hata kama ataingia hasara kiasi gani, lakini hairuhusiwi. Ar-Rasul akamwambia inna alladhi harrama shurbuha harrama bai'uha, yule ambaye ameharamisha kunywa ndiye ameharamisha biashara juu yake. So kitu chochote ambacho ni haramu haifai kufanya biashara juu yake. Anything that is haram, kitu ambaye Allah haridhii na umesikia ni haramu, basi ujue kwamba hairuhusiwi kufanya nini? Kufanya biashara juu yake. Ushahidi pia kwamba hii na hii ilikuwa ni am fath, mwaka wa 8. Kwa hivyo hii ni dalili ya pili kuonesha pombe imeharamishwa mwaka wa 8 wa Hijra. Dalili ya tatu imekuja katika Musnad Imam Ahmad, japokuwa bisanadin dhaif, baadhi ya ulama wamedhaifisha. Hii ya kwanza ni hadith, hii ya pili ni hadith fi Sahih Muslim, hadith sahih. Hii hadithi ni Musnad Imam Ahmad, japokuwa baadhi ya ulama wamedhaifisha. Tamim ad-Dari alikuwa akileta zawadi kwa Mtume SAW sallam, na miongoni mwa zawadi alikuwa akimleta Mtume SAW sallam ilikuwa ni pombe. Annahu kana yuhdi Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu annahu kana yuhdi li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kulla amin rawiyat khamr, kila mwaka alikuwa akimletea Mtume zawadi ya pombe sallallahu alayhi wasallam. Falamma kana am hurrimat jaa birawiyatin, akaja mwaka ulioharamishwa pombe kumletea Mtume sallam, lakini hakujua kwamba imeharamishwa, yuaja Madina kuleta pombe. Ar-Rasul sallam akamwambia, hal sha'arta annaha qad hurrimat ba'dak, kwani haujapata habari, hauna taarifa ya kwamba we baada ya kusafiri uliporudi kwamba imeharamishwa? Tamim akasema sikujua ya Rasulullah, afala abi'uha wa antafi'u bithamaniha, basi maadamu ni nyingi na nimeinvest pesa nyingi na we hukubali na mimi sikubali kutumia na hatukubali kutoa zawadi, basi utaniruhusu niuze nirudishe pesa zangu? Fanahahu, akamkataza. Lakini hadithi hii kwa nini tumetaja ya Tamim? Kwa sababu Tamim ni Dari alisilimu mwaka wa 8 wa Hijra. Kwa hivyo ulama wakasema hii pia ni dalili kwamba kuharamishwa kwa pombe ilikuwa ni mwaka wa 8 wa Hijra. Sasa hii pombe kabla ya kuharamishwa imepitia stages.
Na pombe hii watu kunywa na ulevi, kila mtu mwenye akili na mwenye fikra na busara iliyokuwa sawa ajua ubaya wa ulevi na pombe na kitu chochote kenye kuharibu akili, iwe ni pombe ama tembo wanavyosema Watanzania, au iwe ni bangi, au iwe ni any type of drugs au shisha, kitu chochote ambacho kinamshawishi mtu akili yake haifai. Bali amini usiamini, serikali ya Marekani waliharamisha pombe, walipita msaada wakasema hakuna mtu kuuza pombe wala kutengeneza pombe wala kubeba pombe, walikataa. Na hii ilipitishwa na US Congress mwaka 100 iliyopita, 1920 Januari tarehe 17, serikali ya Marekani ikakataza mtu kuuza pombe. Ukipatikana wauzwa pombe utafungwa. They ban the sale, manufacture and transportation of alcohol. Lakini ikabakia mtu anapokunywa haambiwi kitu, lakini mtu yote akionekana akitengeneza, na mtu yote akionekana kwamba yuasafirisha, na mtu yote akionekana yuauza sehemu, wote wanafungwa. Sasa watu katika mwaka 1920 Januari tarehe 17 ilipopitishwa amri hiyo na serikali ya Marekani, wakaamua kujitengenezea pombe majumbani. Na wajua pombe watu wanapotengeneza ni process ambayo yataka hamira na kidogo ni chafu. Mara uchukue kama ni tende, kama uchukue ni ngano, mara uchukue zabibu, zote lazima uzi. Sasa madamu manufacturing imekubaliwa, imekatazwa na kutransport na kuuza, watu wakaanza kujitengenezea nyumbani. Sasa kule kujitengenezea majumbani ikaleta madhara zaidi, kwa sababu wangeongeza pia hakuna kunywa. Sasa kwa miaka 13 ilipofika 1933 ndipo Marekani wakasema okay, sasa wacha, maadamu watu watengeneza majumbani na tumeshindwa kuwazuia watu, sasa wacha tena watu waruhusiwe kunywa pombe. Lakini Marekani, the US Congress wakapitisha kwamba hakuna kunywa pombe 1920. Then 1933, baada ya miaka 13, vile namna watu wanavyofungwa na watu wanavyofanya na watu wanavyozidi kuwa wagonjwa, wakasema hii sasa imeleta shida zaidi, wacha watu waruhusiwe. Lakini hawajui mwenye kuhalalisha na mwenye kuharamisha ni haki ya nani? Na wauliza, mwenye kuhalalisha na mwenye kuharamisha ni haki ya nani? Haki ya Allah, haki ya Allah. Wao walifeli, wakatumia jeshi, wakatumia serikali, wakatumia kila kitu, lakini bado wakafeli. Lakini masahaba ilishuka aya moja tu, wakajisalimisha, wakakubali. Hakuna serikali, hakuna polisi, hakuna mtu. Aya moja tu ilishuka, fahal antum muntahun. Allah yuuliza, nyinyi mutaacha? Qalu intahaina, intahaina. Tofauti ya mtu aliyekuwa na imani na mtu asiyekuwa na imani. Mtu aliyekuwa na imani, Allah akisema jambo yuafuata, na inakuwa ni wepesi kufuata amri ya Allah. Na ukimwona mtu yoyote yuko ndani ya maasi, ulevi, pombe, machafu, wasakh, kitu cha kwanza ukitaka kumbadilisha, jenga imani yake. Ukijenga imani yake, yeye mwenyewe ataacha. Narudia tena, ukitaka mtu abadilike na ukitaka mtu aache machafu na haya maasi, jenga imani yake. Ukishajenga imani yake, yeye mwenyewe atakuja kuacha, kando na kumfundisha na kutanabahisha, kwa sababu hakuna kitu nzuri kama mtu yeye mwenyewe aone kwamba hii si sawa.
Lakini mtu akijiona yuko sawa, that's a big problem. Na hii ndio tofauti ya masahaba. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuhitaji serikali, hakuhitaji jeshi, hakuhitaji mujahidin, hakuhitaji malaika kushuka. Ni Jibril tu ameshuka akasema Allah amewakataza kunywa pombe. Iliposhuka aya, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah asema, enyi mlioamini, kwa hakika pombe, innamal khamru, kwa hakika pombe, wal maisir, kamari, betting, wal ansabu, kuabudu masanamu, wal azlamu, kupiga ramli, ile kusoma mkono wa mtu kuangalia huyu maisha yake itakuwa vipi na nini, ama kusoma kahawa. Haya mambo manne Allah asema rijs, hii ni uchafu, min amali shaitan, ni katika vitendo vya shaitani, fajtanibu, achaneni nayo, la'allakum tuflihun, ili mufaulu na mufanikiwe. Lakini ikiwa mtakunywa pombe hamufanikiwi duniani wala akhera. Ikiwa mtacheza kamari hamufanikiwi duniani wala akhera. Ikiwa mtaabudu masanamu hamufanikiwi duniani wala akhera. Ikiwa mtaenda kwa watu kupiga ramli na ushirikina hamufanikiwi duniani na akhera. Bali haya mambo manne ni katika vitendo vya shetani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, epukaneni naye. Iliposhuka aya hii, masahaba wakaepukana na kunywa pombe. From that day, all is because walikuwa na iman. Lakini ukiona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa kwa mtume for 20 years, Ar-Rasul alizungumzia tauhid, akazungumzia juu ya sala, zaka, jihad, kuepukana na zina. Pombe haikukatazwa moja kwa moja, ilipitia four stages. Ilipitia stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu, stage ya nne. Hii aya iliyosomea katika Suratul Maida ndo stage ya mwisho. Masahaba baada ya miaka 20 ya Rasul kufanya da'wa, siku hiyo wakaambiwa hakuna tenyo, kuna pombe, fajtanibu, keep off. Masahaba wakamwaga Anas ibn Malik ile jagi akamwaga, akamwaga sahabi mwingine kina Abu Talha, ile ilikuwa imebakia kwa kikombe wakamwaga. Wale ambao walikuwa hawajameza wakatema, wengine wakafika hali ya kujitapisha. Hapa pana swali, kwa nini Madina waliweza kufata amri hii na kwa nini Marekani walishindwa? Na wote wanajua kwamba haifai pombe kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani. Imani inapokuwa na nguvu inakuwa ni rahisi kufata amri ya Allah, na imani inapokuwa dhaifu, basi mtu atafanya mambo za ajabu ajabu. Ayuha alahibba, kisha tutaangazia maafa ya pombe inshallah. Darsa inayokuja tutazungumzia hizi four stages ni nini kesho. Kisha tutaangazia mtu anapokunywa pombe kuna shida gani inamsubiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Tawatajia moja peke yake. Katika mambo yaliyonishtua ni kwamba anayekunywa pombe akafa bila kumtubia Mwenyezi Mungu ataingizwa motoni, na akiingizwa motoni atapewa kinywaji anywe. Lakini kinywaji yenyewe mwafahamu ni kinywaji aina gani? Ni ile maji na machafu yanayotoka kutoka watu wa Jahannam wanapochomeka, inakusanywa, anaambiwa kunywa. Na maal asaf jadid, maal asaf, Waislamu walikuwa wakijulikana kwa kula miraa peke yake katika nchi ya Kenya, lakini siku hizi Waislamu pia hunywa pombe tena kwa wingi. Katika mambo yanahuzunisha, katika wanafunzi waliokuwa ndani ya university, wasichana wa Kiislamu kutoka familia za Kiislamu wanakunywa pombe, wavulana wa Kiislamu wanakunywa pombe.
Na hii zamani ilikuwa ni aibu, ilikuwa ikijulikana pombe ni ya makufari. Sisi Waislamu labda sigara na miraa, na sisemi sigara na miraa ni kidogo afadhali, lakini ni mbaya ukilinganisha na sigara na miraa. Pombe ni mbaya zaidi. Watu wasema hii si watu wasiokuwa Waislamu ndio wanakunywa pombe. Kwa hivyo kesho insha Allah tutazungumzia stages, kadhalika insha Allah tutazungumzia huyu anayekunywa pombe akafa katika hali ya ulevi, hali yake itakuwa vipi? Wallahi ni hali nzito sana sana sana, na mtu yoyote akifa na akutane na Allah na kuna pombe ndani ya tumbo yake, basi huyu mtu amekufa katika hali ya hatari. Tuombe Allah tuepushe na mambo haya. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.